Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa ST Bongo, it's another beautiful time tena tumekutana hapa. I go by the name Twitch na naomba nikuvalie miwani ili tuende sawa. Leo niko na exclusive ya moto sana. Speaking about Amanda, tunaongelea ngoma mpya ya Zuchu. Imeweza kuzua mijadala huko Instagram, bwana, ngoma Zuchu ngoma mbaya, huu mziki unaofanya sijui mziki sijui wa wapi, mashabiki zake mpaka yeye mwenyewe ikapelekea kusema kwamba basi sawa, naomba kama wewe ni shabiki yangu na huu mziki ambao nimeutoa hauelewi, wewe achana nao, usinishabikie, washabikie watu wengine unaoelewa. Lakini in another way watu wengine wameonyesha mapenzi makubwa sana kwa ngoma ya Amanda, kwa sababu ukiambatanisha na ujumbe wake, Amanda ni mchepuko wa mume wa mtu, which Amanda anasumbua usiku wa manane, watu wamelala na familia zao. So story ambayo ipo sasa hivi ni Amanda, yeye ngoma mpya ya Amanda. Lakini kuna clip ambayo ilitrend mwanadada mmoja hivi ambaye kwa macho ya nyama ukimwangalia unasema kabisa huyu ni Muhindi, sio Mtanzania, na watu wakaanza ku comment kwa kusema kwamba kumbe Amanda sisi hatujaelewa Tanzania, lakini watu wengine nchi za nje huko wameipokea. Tukiangalia Amanda mpaka sasa hivi ya Zuchu imetolewa juzi, lakini imefika India. Sasa yule shabiki ambaye alikuwa anajiachia kwenye clip ambayo imetrend sana, ambaye alikuwa anaonekana kwenye muonekano kama Muhindi, akawa anaimba ile ngoma ya Amanda mpaka kusema kwamba ngoma ya Amanda ya Zuchu, ingawa mashabiki wengine hawajaipenda, lakini imevuka boda, sasa hivi imefika mpaka India. Yule the lady tuko naye hapa na tutaongea mambo mengi hasa imekuwaje anamshabikia Zuchu, yeye kweli ni Mtanzania sio Muhindi kama tulivyoweza kuona, comments zimekuwa nyingi. By the way, nikukaribisha sana kwenye hii interview. Mimi naitwa Twitch, karibu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Madam, habari?
Habari nzuri.
Karibu sana ST Bongo.
Asante sana, nimefurahi kuwa part of ST Bongo.
Ndio. Yes.
Yeah.
Okay, ni mara yako ya kwanza kufanya interview?
Ah, mara ya tatu.
Mara ya tatu.
Yeah, lakini two interviews zilikuwa, moja ilikuwa with another company nilikuwa nafanya kazi nao and second was in India kwa sababu nilikuwa nafanya kazi India and this is the third one.
Oh. Okay. Oh. Kwa hiyo hata zile comment za kule mitandaoni, Amanda imefika India, kumbe kuna relate hapo wewe na India.
Kweli. Yes, nimewahi kufanya kazi India.
Okay, by the way, labda tuongelee kwa kabla tujaingia huko ndani zaidi kuhusiana na wewe, ningetaka tuongelee ile clip ambayo imetrend ikionyesha unaimba ngoma ya Zuchu mpya Amanda. Nataka kujua ushabiki wako wewe na Zuchu ukoje, na hii point hasa ya mashabiki wengine wameukataa wimbo wa Amanda kusema Zuchu kwamba amebadilika, nyimbo anayoimba ni mbaya aliyoitoa, lakini wewe nimeona umependa, umefanya clip mpaka baadhi ya mashabiki wakaamini kwamba Amanda imefika India. Na comment moja ambayo ulikuja kwa comment ukasema jamani, mimi ni Mtanzania, ni Mbongo kabisa.
Ni Mbongo. Yes, ni Mtanzania kabisa.
Wow.
So mimi normally mimi nimefanya kazi na Diamond. And yes, Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz. Okay.
I love their songs. Yani mimi napenda nyimbo zao zote.
Oh.
Na tabia mara nyingi sana nafanyaga videos kwenye nyimbo zao.
Okay.
Lakini naona Amanda is moja hapo iliyokuwa very different.
Ndio.
Na kwa nini different? Kwa sababu this song imetolewa I think kwa ajili ya generation ya sasa hivi na wale waliokuwa na boyfriends, waliokuwa na mume. Unajua, who is this woman calling you in the middle of the night? Nani wanakupigia simu? Hajui ushaoa, una mke. So mimi hiyo concept nimeipenda and iko katika different katika nyimbo za Zuchu zote, hiyo kidogo imetokea tofauti.
Yes.
Nimependa videography yake. It's very nice, very, yani it's creative.
Okay. Yeah.
Na mimi ni makeup artist, so I like to go in creative areas. So nimeipenda hiyo nyimbo mpaka ikanifanya alafu nikajirelate kama mimi nikimwona mume wangu anapotea simu katikati ya middle of the night, mimi vipi nitareact?
Okay.
So nikaifanya tu hiyo video na sikuwa na, I think ilikuwa 2 days back.
Okay.
Nilikuwa hapa salon, nime just sit na nikasema hebu nijaribu kuifanya hiyo video because nimeipenda sana.
Okay. Comment za watu za waja.
Sasa zile comments zilivyoingia, alafu mimi nilikuwa sijui imekuwa viral. Nimefanya tu video nashtukia kuna one of my friend ananitumia, ananiambia, "Shazma, mbona umefanyia repost kwenye video kwenye Instagram ya Zuchu pia na TikTok yako pia imekuwa viral, maana tunaona kila mtu anaiongelea hiyo nyimbo."
Ya Zuchu.
Sasa kwenda kuangalia kwenye ma comments nikasema mtume, sasa kila mtu anafikiri nimeenda India au sijui nimetoka Ulaya mpaka ehe.
Maana mtu akikuangalia anajua hata Kiswahili hujui kuongea.
Kiswahili nakiongea, nimezaliwa Dar es Salaam, hospitali ya Aga Khan pia na nimeishi hapo hapo, sema katikati kidogo nilienda India nikasoma, nikafanya kazi kule na nchi tofauti nimeishi kufanya kazi hiyo hiyo mambo ya makeup.
Wow. Okay. Okay.
Baadaye nikarudi, so Kiswahili kidogo ikafade. So ile kufade kidogo utaniona hata nikiongea na boronga kidogo katikati.
Aha. Lakini uko vizuri tu.
So Yes, hiyo nyimbo nimeipenda, nampongeza sana Zuchu kwa ajili ya hiyo nyimbo, and we want more new songs like that. Like mimi nimeipenda kwa kweli.
Wewe umeipenda.
Nimeipenda sana.
Unahisi kwa nini watu wanasema kwamba Zuchu ngoma aliyoitoa sasa hivi mbaya, kama hatujamuelewa kabisa, sio Zuchu ambaye tumemzoea? Maana watu kama wamezoea.
Unajua kuna pattern fulani mtu anakuwa nayo. Unaona? So mtu akitoka kidogo way out of the way of pattern, mnaona mbona imekuwa kitu tofauti. Na umeshazoea kuona only one type of music.
Okay.
So sasa ile ilivyotoka kidogo out of the way ameitengeneza. Sasa watu wanaiona sio ni kawaida ya Zuchu.
Unaona mwendelezo mzuri wa Zuchu kwenye mziki huu mpya?
Sana.
Kwamba anaweza akafanikiwa labda?
Sana. Yule tayari kashajitengenezea jina, yani she is known. Unaona? So not like known as Mrs. Nasib, no, but she has made her own name. Yani kajitengenezea jina yake mwenyewe pia.
Yes.
So hizo nyimbo anazozitengeneza msanii anatakiwa kuwa na different ideas. So kama anatoa nyimbo hiyo na alafu akaja kutoa Amanda, this kind of people ndio unajua huwezi ukampredict nyimbo nyingine itakuwa ipi. Now this is excitement kwa sababu hujui next ni nini, lakini unasubiria kama kuna kitu kingine kitatokea.
Ndio.
So mimi kwa ukweli nimependa.
Okay, sawa.
Yes.
So unaweza ukawaambia kitu gani labda wale ambao wanamuona kama Zuchu mpaka kufikia hatua ya kutuambia sisi mashabiki kama hatujamuelewa kwenye nyimbo hii tumuache kumshabikia, tushabikie watu wengine?
No, this naona kama inakuwa unajua in any kind of art kuna watu wa positive na kuna watu wa negative.
One negative, yes.
So inatokea mara nyingi mtu akimwona mtu anaenda mbele sana na anakuja na creativity different, watu wengine wanakuwa wanataka kumvuta amweke kwenye ile nafasi anapoimbaga yeye nyimbo zake za kawaida. So they don't want to go in the creative area, wanataka kukaa kwenye area iliyokuwa amezoea kuona nyimbo zake.
Okay. Ndio.
Umeona? Like Sukari, like Kasiji. Unaona sasa these nyimbo are the ones which hata harusini watu wanacheza.
Ndio.
Lakini Amanda haiwezi kuchezwa kwenye harusi. Kama ikiwekwa kidogo itawekwa labda unajua ile kidogo tu, yani kuvibe kidogo, wanawachangamsha wale wanawake waliokuwa na mume wakachangamka, ah, kumbe nimeikumbuka, wanaanza kuichangamsha hiyo nyimbo.
Kidogo ku vibe tu ile sehemu ya session ambayo watu wanacheza, yeah. Yes.
Lakini ukienda kuangalia kwenye side of mashabiki wanasema it's not nice. Yani negative points from their point of view, mimi sisi hatuwezi kujua.
For sure.
Lakini from my point of view there is always negative and positive.
Okay.
So any celebrity, iwe mtu anaojulikana dunia nzima, iwe mtu anajulikana only on the village, yani popote, watu waliokuwa wana negativity watakuja tu kusema.
Yes. Okay.
Lakini mimi nitasema kama ngoma ni fresh na nyinyi wote mnatakiwa kuwa support watu wa nchi yetu because of us tunavyo support wa celebrities wetu, wao pia wanaweza kujulikana na kazi zao zaidi, kwa sababu sisi tukiwapenda Watanzania wenyewe, watu wa nje pia watapenda.
Sawa. Ngoma nzuri. Ni kweli. Ndio, watu wengine watafanya wawapende.
Unaona?
Sawa, upo kwenye ndoa lakini wewe?
Yes, miaka 10 natimiza mwaka huu.
Hongera. Vipi hujawahi kukutana na kashikashi la Amanda wewe kwenye ndoa yako?
Asante sana. No, mpaka sasa hivi Kashikashi la Amanda no.
Kwa hiyo 2014 baada ya kurudi?
Nikarudi nikafanya kazi na few models Dar es Salaam hapo, ilikuwa ndo kwanza imeanza kazi. So nilivyofanya kazi hiyo nikapata kufanya kazi ndogo ndogo, nikafanya fanya mpaka nikajulikana baadaye na makeup na watu wananijua. Baadaye kwenye 2018 nilikuwa nimeshinda makeup competition iliyokuwa inaitwa Project FX Africa.
Project Etex Africa, yeah.
Yeah, so that was international. Alafu kulikuwa na countries tofauti, wote tulishinda, ilikuwa kama jumla country sita. So tulikuwa six winners, alafu kila winner alikuwa ana present country yake. So mimi nilirepresent Tanzania. So kuanzia hapo kama nikaanza kupata umaarufu sasa vizuri 2018.
Wow. Hongera.
19 nika predict, nimesema hapo bado mimi sijapata umaarufu. Siku nikija kumpamba Diamond ndo nitakuja kujua nimepata umaarufu.
Na hapo ulikuwa una manifest hapo.
2019 na manifest. 2020 nikapata pregnancy yangu, nikapata bed rest na COVID ikaingia. So there was no chance of doing makeup, ukutani na watu na bed rest ndio uendi kutoka nje hamna.
I remember. Hakuna event. Yes.
In 2020 November tumemaliza COVID ikaisha kabisa. 2020 November nilipokea simu kama kuna project ya kufanyia makeup kwa ajili ya Pepsi, lakini sikuambiwa nani. Nikasema ni kazi, let's just say bismillah, kwa sababu nimekaa kimya tu sasa hivi, nijiletee kidogo practice practice, niingie kazini. Asubuhi ile siku ya Novemba nilishaambiwa kama after 2 days tutakupigia simu wapi uje na makeup ya nani tutakwambia. Asubuhi saa 2 napigiwa simu, unafanya makeup ya Diamond Platnumz.
Unamfanyia makeup Diamond.
Yes.
How do you feel that time?
Kwanza nikasikia, nikafikiri sijasikia vizuri.
Nafikiri mtu anani prank kwa sababu watu wengi walikuwa wanajua mimi dream yangu kumpamba Diamond, kufanya kazi naye.
Kumfanyia Diamond. Na ulikuwa unawaambiaga.
Nilikuwa naongea na watu wengi kama it's my dream once in lifetime at least nifanye kazi na Diamond, and that time alikuwa tayari anajulikana Diamond. So nikasema once in my lifetime nifanye makeup yake, na nikapokea simu asubuhi.
Kwa hiyo ukajua watu wanani prank.
Ilikuwa a media planning company hivyo, nafanya planning na company nini, wana organize shoots nini.
Yeah.
Nikaambiwa utakuja Golden Tulip na makeup yako utamfanyia Diamond. Sikuamini tena, nikamwambia tena, "Excuse me, nani nitampamba?" Akaniambia Diamond Platnumz. The Diamond Platnumz ananiambia yes. Nilipiga makelele nilipokata simu, nikasema Mungu kweli anakusikiliza ukiamua.
We
Nikaenda, nikasubiri, akaingia Diamond.
nieleweshe the moment ambayo ulikuwa unamsubiria Diamond kwamba nikimuona yani ilikuwaje mpaka ukamuona?
Yaani nilikuwa nimekaa pale Golden Tulip reception, watu wamejaa, mabodyguards washafika, alafu mashallah ana timu yake ya kumlinda vizuri sana. Yaani pale huruhusiwi kwanza kuchukua video ovyo, kwa sababu unajua kila mtu ana privacy yake, amekuja vipi, amevaa nini nini.
For sure.
Any celebrity wana privacy yao. Sasa kule ndo mara ya kwanza kumuona, naona yule anaingia. Sasa hapa simu siwezi kutumia, namtizama hapo, roho inanidunda mbio, nasema kweli nimekutana naye. Unajua, kwa sababu kila nchi ina one celebrity, kila mtu anampenda sana kwa ajili ya nyimbo zake na nini yake.
The way alivyo, passion yake.
Sasa India yuko Shah Rukh Khan.
Kwa hiyo kibongobongo ndo Sharukani wetu.
Ah, yule sio kibongo peke yake sasa hivi. Diamond sasa hivi kila pahali, sio bongo peke yake.
Eh bwana eh.
Mpaka ma Indians wanamjua sasa hivi, kila pahali watu wanamjua.
Ndio ndio.
Na hasa alivyotoa nyimbo lake la Komasava ndio kabisa kamalizia kila kitu. Yaani kila mtu anampenda.
Kwa hiyo alivyofika pale ilikuwaje?
Nikamtizama sasa, hapo bado introduction bado, kwa sababu alikuwa anataka kufanya nywele yake na nini kila kitu. Baada ya nusu saa, dakika 40, nikaambiwa sasa tunakupeleka chumbani kwake ukamfanyie makeup. Timu nzima liko kule. Nilikuwa natetemeka kwa sababu sijawahi kuongea naye, sijawahi kumuona. Kwenda kule unachekiwa begi yako, kuna kila kitu sawa, ukaingia ndani. Kuingia ndani sasa pale kuanza, siwezi nianzie wapi wakati nasahau kila kitu pale.
Hey.
Naanza kujiuliza hivi nianze na nini kwanza? Mbona nimekuwa hivi? Mbona nababaika?
Akushtua kama unamuogopa hivi labda ile ku
No, walinihisi nimekuwa nervous kidogo. Lakini the best part, very supportive, very friendly.
Diamond.
Sana. Not only him, the whole team.
Watu mbona wanasema Diamond anaringa?
No, haringi. No, no, no. He's very friendly. He's super friendly. Siwezi nikasema uongo kwa sababu nimefanya kazi na mpaka leo sijawahi kupata any changamoto kama kusema oh maybe kanikasirikia au maybe kafanya. No, hata siku moja.
Kitu gani alichokufanyia siku zile mara ya kwanza unaonana naye pale ukaona, hey, kumbe Diamond yuko hivi?
Alikuwa anaongea kawaida na kila mtu, yani wa celebrity wengine wanakuwa na tabia ile kidogo wako proud, unaona eh? Au ukiwa unaongea ongea ile looks zao unaona kama huyu kidogo ana hasira, hapendi maongezi, hapendi kelekele, I mean kelele. Lakini kule ilikuwa very friendly environment.
Wow.
Yani nilivyomsalimia tu kaongea vizuri, kaniambia unaitwa nani, wewe ndo utanifanyia makeup, utaniangalia tu rangi yangu isibadilike. Yani ndio pale pale tukaanza kufanya kazi na ikawa all good.
Wow.
Yeah, baadaye kuna video tunaongea wenyewe pia pale Golden Tulip tumekaa tunaongea, tunatembea yani tunaongea. Yani baadaye akawa friendly from that visit. Kila nikionana nao yani naona kama ni normal thing.
Sawa, na nakumbuka kwenye Instagram yako nikakuta clip unamfundisha Diamond kucheza koma, sijui ulikuwa unamfundisha, ulikuwa unamuelekeza mnacheza Komasava.
No, no, no. Yeye ana dansa wake Moses. Anawafundishaga dances and everything. Sasa part yao ya dance ilikuwa imeshaisha. Sasa ilikuwa part ya Wahindi kushoot. So ile part ya Wahindi walikuwa hawawezi watu wengi kui act wanavyoambiwa.
Ngoja, hiyo part ya Wahindi unamaanisha kwenye video ya Komasava?
Komasava kuna ile part wanacheza Indians.
Wahindi wengi wamekaa. Hivi unajua watu wengi wanajua Diamond alienda India?
No, it's hapa hapa ni watu wa India.
Wow.
Kama nchi yetu inayo kila kitu, why to go outside? Eh?
Okay.
Yani ile part ilikuwa tumeambiwa kama niwaelekeze vipi kufanya dancing. So nilivyowaelekeza ni Wahindi.
Na wale wote pale walikuwa ni Wahindi.
Wengine nawajua, wengine mamangu pia yumo.
Mamako mzazi?
Amevaa red, ana blessing, anawagaia blessings Diamond na mke wake aliyemoa, alafu ile mama wanamshika miguu, yule ni mamangu mzazi.
Pale. Okay, aliyemuoa pale.
Wifi yangu pia yupo. Yeah.
Okay.
So ile part ndio niliambiwa kama niwaelekeze kwa sababu najuana nao, wakaniambia kidogo tusaidie kuwaelekeza kwa sababu wakiofundisha East wanaenda West.
Kukuwaelekeza.
So ilikuwa kidogo changamoto kuelewana na lugha na nini, wengine hawajui Kiswahili wapo pa, yani watu wamezaliwa hapa lakini unajua Wahindi wengine hawajui Kiswahili.
Hawajui Kiswahili, yes.
So ilikuwa easy for me to explain them. Yeah.
Na ilikuwaje connection ya kufanya naye kazi tena kwenye Komasava, which mara kwanza ulikutana naye Pepsi ndo alikukutanisha naye?
Yes, Pepsi, all the Pepsi shoots. Pepsi shoots zote.
Even Komasava?
Lakini Komasava sikumfanyia makeup.
Yeah. Nataka kujua hii combination yako ambayo mlikuwa mliunga.
Komasava it was no makeup. Komasava ilikuwa there's a boutique called Ashiana Ethnic.
Okay.
Walienda kuwaulizia kuhusu nguo za Kihindi, maybe to sponsor or I don't know what was that.
Okay. Yeah.
Lakini sasa ile Ashiana Ethnic inajuana na wifi yangu na watu wengi. So wale wakatuita sisi. Sasa walivyotuita sisi, mimi nilikuwa sijui kama ni dance ya Diamond.
Okay.
Mimi nilijua tu kuna familia ya Kihindi inahitajika kwa ajili ya shoot na Noel the stylist, yes.
Knowledge stylish designer, yeah, wa Diamond.
Yule na mimi tuko very good friends. So yule akanipigia simu tukaongea.
Okay.
Mamangu alikuwa tayari kashafika kwenye set.
Location, yeah.
So kwenye location mama anaongea na mimi, Noel akasikia sauti yangu kwenye simu.
Akasema no haya.
Akaja kwa mama, huyu mwanamke na sauti yake naifahamu, ni nani nataka niongee naye kujua kama ni mimi.
Wewe.
Akaniambia nakuhitaji sasa hivi ndo nakutafuta ndo sikupati, njoo sasa hivi hapa location.
Diamond kuonana naye pale alijisikiaje?
Diamond alikuwa hajui kama mimi naenda kuonana nao kule. Nikaingia kwenye room walipokuwa nafanya setup yao ya Indian dress na Indian wear, nikakutana nao.
Yeah.
So he was very happy to welcome me.
Okay.
Ilikuwa siku hiyo ilikuwa hamna makeup. So that day it was just a random visit for me to be there.
Yes. Yeah.
Na ikatokea kama nikawafundisha kufanya steps za waliokuwa tayari washafundishwa.
Okay, sawa madam. Umeniambia umefanya kazi na Diamond. Wasanii wengine ni nani na nani ambao ushawahi kufanya nao kazi?
So mimi nimeanza kazi yangu in the year of 2008 kujifunza makeup. Baadaye nikawa napata internships za kwenda different different cities, different different places kwa ajili ya Indian cinema. So nimefanya kazi na serial artist anaitwa Tina Datta.
Okay.
She is a very good serial actress kwenye maseries anakuja na very, very long, very long time nimefanya naye kazi, let's say 8 months.
Okay.
Baadaye tukawa tunakutana kwenye shoots, hata nikiwa nimesharudi pia nakuwa naenda India kwa ajili ya photo shoots zake, different destinations.
Ndio.
Baadaye nikafanya kazi na very famous actor anaitwa Emraan Hashmi.
Imani Hashmi.
Yes, anajulikana sana na movies zake za Lover Boy.
Yes. Okay.
Yani anajulikana sana yeye.
Wazee wa mapenzi malavidavi wanamjua, wadada wazuri wanakuwa wanamjua, eh?
So nimefanya nao kazi katika movie inaitwa Raz 2.
Raz 2, okay.
Yeah, so I was kama assistant makeup artist. Lakini nilikuwa na whole crew kufanya touch up ya makeup yao. Kuna mwanamke mwingine anaitwa Kangana pia alikuwepo, na kuna mvulana mwingine anaitwa Adhyan Suman, pia is a celebrity. So nikafanya naye kazi na nimefanya kazi with Mrs.
Okay.
India 2018, anaitwa pia Pawani.
Okay.
Pia nimefanya naye kazi, alafu nikafanya kazi na sasa hivi this time nilienda wapi, Dubai, there was IFA Awards.
Power. Okay, I5 wote.
So IFA Awards is very international.
Yeah.
Wahindi, like the Indian Bollywood Awards, like all celebrities wapo kule. So that was a manifesting again.
Yeah. Kama ulivyoniambia.
Niliandika kwenye journal yangu kama one day I will go to IFA Awards.
Aha.
Na connection ikatokea na nikaenda 2024, last year.
Na kweli imetokea. Hiyo manifest zako zinakuwaje na kweli zinakuja? Yaani kwamba unakuwa na imani sana.
Uaminifu kwa Mungu, imani kwa Mungu sana.
Okay. Okay.
Alafu kama una predict kitu, like let's say kama unaamua kusema kitu unataka kufanya, ukishaamua usifikirie, iseme iache, kwa sababu ukiwa unaifikiria, wanasema ukiwa unafikiria kama unajiwekea jicho pia kama nitafanyikiwa, nitafanyikiwa.
Nuksi fulani, yeah.
Wewe fikiria, acha juu ya Mungu, fanya ibada yako vizuri, imani yako safi, na ukiwa na roho safi na watu wengine, wewe pia utafanyikiwa vizuri.
Kweli.
Hii tunachoamini mimi. So hiyo IIFA nilipredict 2 years back, na nilikuwa simjui mtu wa kunipeleka kule.
Na kweli.
Imetokea tu connection as a makeup artist of India, wakataka freelancers, wakanipigia simu, wakaniuliza utaenda, na mimi nilikuwa nimesema why not, yani something which I was willing to do, I was dreaming for, imetokea.
Shocked fulani, why? Nilikuwa na kimanifest,
So nikaenda, lakini sikujua kama Shah Rukh Khan pia anakuja.
Wacha.
Yes, nilikuwa naye backstage full time, Shah Rukh Khan, King Khan.
Umeonana na Shah Rukh Khan? Jamani Mbosso, yani na Mbosso anatamani angekuwepo hapo. Ehe.
So nikawa naye, niko backstage naye, na the good part was Watu wote walikuwa from Dubai and Pakistan kule as makeup artist.
Okay.
Mimi I was the only person as Tanzanian makeup artist over there, but walinijua toka India.
Wow.
So kule wakauliza, in 36 makeup artist, mmoja tu anaweza kapata chance kwenda backstage akawa na Shah Rukh Khan and the team. Wote walinichangia jina langu, akasema mwache Shazma naende.
Don't tell me.
That support I got. Alhamdulillah, yani tuseme ukiwa na roho nzuri na ukijiwekea usafi kwenye moyo wako, Mwenyezi Mungu anakuwa na wewe.
Yeah.
Na hii mimi proudly nitasema kwa sababu mimi sipendi kumharibia mtu kazi.
Kwa hiyo ukapata hiyo nafasi.
Nikapata nafasi na nikaenda, nikawa nawagea tissues, nikawa nawagea sponges, nikawa nawagea, yani Shah Rukh Khan anachukua tissue kwenye mkono wangu kabisa, nikasema leo mkono siwoshi leo.
Shorkani huyu hapa.
Siingii popote leo, acha tu mimi niko naye leo hapo. Nilikuwa naye wakani hauruhusiwi.
Haujaongea naye chochote? Hauruhusiwi.
Bodyguard 20 for one person.
Lakini kwa mfano ingetokea nafasi ya kuongea pale ungemwambia nini?
Lakini sasa yani ningekuwa ningeweza kuongea naye, ningemwambia kwanza tumpas ile nyimbo yake kila mtu anaipenda. Ingekuwa from the Bongo people to you.
Ndio.
Maana hapa kila mtu anaijua hiyo nyimbo.
Yeah. Kabisa.
Kuch Kuch Hota Hai, kila mtu.
Kuchukua Shorkani ndo wa kwetu huyo.
So ningemwambia ni I'm from Tanzania and we have a King Khan in Tanzania, Mbosso.
Yeah. Mbosso Khan.
So please, this is from him to you.
Yes.
Lakini sikupata muda wa kuongea naye, ila nilikuwa nao.
Wow.
Let's say tumshukuru Mungu, hiyo chance pia niliyopata ni kubwa kwa ajili yangu.
Hivi Mbosso Khan anavyojiita Mbosso Khan kwa kumaanisha anaenda mienendo ya Shorkani, wewe unavyomuona Shorkani wanaendana kweli? Anastahili?
Yaani unajua mtu kama unajipenda, ukijiamua kama we ni msanii fulani, utaona kitu kinatokea lazima kinafanana.
Mbosso wewe unakubaliana naye kwamba yeye ni kweli Mbosso Khan kama Shorkani?
Yaani kama yeye yupo ni Shah Rukh Khan wa Tanzania yule. Tayari tushamkubali sasa. Kwa sababu nyimbo zake pia zinaingia Khan mwisho. So kashaji predict ye mwenyewe ndio yeye, kashaji manifest kama yeye, kashakuwa kama Shah Rukh Khan. Unajua sometimes it's not only the name, it's the character you are carrying yourself. So yeye kashasema ni Mbosso Khan. Shah Rukh Khan is worldwide. Mbosso Khan pia worldwide tayari.
We. Ngoma gani unaipenda kutoka kwenye Room Number 3?
Mimi sijasikiliza zote kwa ukweli.
Kuna Power, kuna Mary Jaa, kuna Nusu Saa, kuna Siko Single, kuna Aviola.
Mary Jane
Mary Jaa, kwa sababu la Kihindi hilo.
nimekielewa ndio maana.
Mary Jaa.
Ya, ndio nimekielewa.
Okay. Okay. Basi sawa. Nimefurahi pia, lakini umefanya vitu vingi which unaenda mpaka nchi za nje una represent Tanzania. Unahisi unapata heshima ambayo unastahili kama makeup artist ambaye unafanya vitu sometimes mpaka unawakilisha taifa na unafika mpaka kwa mastaa wakubwa. Kwa mfano ndani tu hapa upo na Diamond ushafanya naye kazi, huko nje unakutana mpaka na kina Shorokani. Unahisi unapata hiyo heshima ambayo unafanya kwenye engo yako?
Unajua nchi yetu inathamini all kind of art. Na mimi tayari nishachukua Swahili Fashion Week Award Makeup Artist of the Year 2021.
Hongera.
So hiyo imenijulisha kama wanathamini. Alafu nchi yetu kitu kimoja napenda, haina racism, haina ubaguzi.
Ndio.
Ndio kwenye comments unaweza ukashtukia vitu vidogo vidogo. Hii nchi, hii dunia nzima.
Comments gani hizo ambazo, hiyo comments gani za ambazo zinakushtuaga?
Yaani unaweza ukaambiwa huyu sio Mswahili, huyu sio Mbongo, huyu kaeka korogo tu kawa mweupe huyu. Yaani unajua this kind of comment inakuwa inakuletea kidogo why our people are like this.
We.
Lakini pia nilivyokuambia kila part ina positive na ina negative.
Dunia nzima, yes.
Na negative marketing inaweza ikakupeleka mbali. So it's okay, let them speak.
Mbali, yeah.
Lakini kitu kimoja nimenotice kama nchi yetu, mfano kama mtu kaandika negative comment, lakini ni Watanzania wenyewe tu wanamjibu ile negative comment pia kuchukua side yetu. So inakuwa inatuonyesha kama sisi ni moja, not different races, unaona?
Yes.
So different races inamaanisha mfano kama Muhindi kafanya video ya Zuchu, wameipongeza ile video mpaka ikawa viral, na kwenye TikTok comments sijapata hata one negative comment.
Na umefurahi.
Na nimefurahi, na it was shocking for me kwa sababu mara nyingi inatokea mtu anafanya video ya African song, unashtukia negative comments zinaacha, we nenda nchi yako, sijui rudi nini.
Content.
But this time nimeona mimi kwa ukweli, mimi mwenyewe nimepokea all positive comments, iwe Instagram iwe TikTok. I don't know kama wewe pia umeona any negative comments.
No, nimefurahi watu the way wanavyokuproud.
Yani mimi mwenyewe pia,
Kwanza wameenjoy, wameona, he, mbona ngoma imeeleweka na watu ambao bado inaendelea kutrend.
na TikTok inaruka bado, inaenda bado ya.
Yes.
So
Sawa, cha kuongezea kwa makeup artist ambao wanatamani kuwa kama wewe, ambao huenda ni wachanga lakini wanajiuliza Shaz amefanyaje? Mbona anafanya na watu wakubwa na ni kumanifest kumwamini tu Mungu hivi. Nifanyaje nipate na mimi connection za huko nje, niende nikakutana kina Shorukani?
unajua kitu cha kwanza kabisa, mimi nilivyoanza hiyo kazi nilikuwa sijui nitafika wapi.
Unaweza kumwambia nini? Yeah. Okay.
Lakini I had a big dream. They always say dream big, the rest leave it on God's hand. Work hard for it. Lakini achia juu ya Mungu. Yani, kwa sababu yeye anajua zaidi kuliko wewe unavyotaka. Naweza nikasema mi nataka nimpambe Diamond, lakini yeye kaniandikia niende kumpamba Shah Rukh Khan au nani. Sijui, unaona. Lakini Diamond was my first priority since I started makeup in Tanzania.